The African Princess Nandy, miongoni mwa majina makubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na bila shaka wewe utakuwa unakubaliana na mimi kwa kiwango kikubwa sana kuhusiana na movement ambazo amekuwa anazifanya Nandy kwenye kuipushi sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi kwenye midomo ya watu wanazungumza kuhusiana na track yake mpya ya Leo Leo akimshirikisha Mopao, Koffi Olomide, Papa Mobimba, jamaa na AKA zaidi ya 40. Na ipo siku nitatengeneza story official kwa ajili ya kuweza kumention zile AKA zake tu. Papa Mobimba, wamuita Mopao, mutu ya pesa, kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Video ya Leo Leo kwa mujibu wa taarifa ya Nandy imegharimu takriban milioni 16 fedha halali ya Kitanzania. Kwa kama ulikuwa ufahamu, inabidi uichukue hiyo na kuweza kuiweka kwenye mahifadhio, inaweza ikaja ikakusaidia katika siku za usoni na kila kitu kitakuwa kiko sawa zaidi na zaidi. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, Nandy ameposti some pics akionekana kuelekea pale nchini Uturuki, na kwa mujibu wa taarifa ambayo Nandy ameshare na sisi kwenye Instagram ni kama ameenda kufuata mambo yake kule nchini Uturuki kwa ajili ya kuweza kuestablish baadhi ya michongo yake kama biashara na mambo mengine ambayo yanaonekana kuweza kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa The African Princess maarufu kama Nandy, yeah, by the way ni moja kati ya dada ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na naamini wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakubaliana na mimi kwa zaidi ya asilimia kubwa zaidi na zaidi. So kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava tuko na The African Princess Nandy. So today Nandy kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameomba watu wamuulize chochote yani, na atakijibu, na akawa anawaelekeza watu kwenda kwenye kuitizama video yake ya Leo Leo kwa mujibu wa tagi ambayo anaizungumza The African Princess Nandy, na yeye ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So tuzame chimbo, na kama bado huja subscribe na kukumbusha kusubscribe, then unabonyeza alama kengele, unaona kuwa umetisha kabisa na unakuwa uko pamoja kabisa kwenye kuzipokea taarifa zote za burudani kutokea nyumbani Tanzania. Kwa ambao unaendelea kuitizama Reliable Now kupitia hapa kwenye YouTube channel ya Mpapuki. So Nandy kupitia kwenye Instagram baada ya kuweza kushare hiyo quotation na baadhi ya wadau ambao wanamfuatilia kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, akiomba kuuliza fans wake swali lolote aulizwe, then yeye atalijibu. Yes, wadau wengi sana wameweza kumuuliza maswali The African Princess Nandy kwa mujibu wa tagi ambayo inaonekana kuweza kupigiwa mstari kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, wengine wakionekana kumpongeza tu kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Nimeona comment ya Muna Love 100 anasema nakupenda tu mdogo wangu, alafu ni nauliza vipi huko, akeke moja kuchekelea akasema njoo bwana, mambo mazito. Nandy akamjibu Muna Love katika kile ambacho kinazungumzwa hapo. By the way pia J Maudako amemuuliza Nandy umeenda kufanya nini Uturuki? Yes, amemuuliza hivyo. Then Nandy akaja akamjibu J Maudako akamwambia kununua gauni ya harusi na magauni ya Nandy Bridal kwa mujibu wa tai ambayo amejaribu kuizungumzia hapo. Are you interested with watches classic watch underscore point underscore? Walikuwa wanamuuliza hivyo Nandy kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini hajajibu hivyo. Inawezekana ni kwa sababu ya misingi ya kibiashara hapa, kwa sababu jamaa wanadili na masuala ya sana nini na nini. So kitendo cha Nandy kuwajibu ni kama angekuwa anajichoresha hivi kwenye masuala ya kibiashara. Amishad underscore TZ anasema mimi naanza na Billnass, nihakikishie kuwa mtarudiana au hamtarudiana tena, not behind. Naomba muoane, maana anasema mmetoka mbali na mmepitia mengi pamoja. Pia anasema mnaendana kabisa. Akeke moja ya love ya kopa hapo. Then official Nandy akaja akamjibu akeke moja ya kushukuru, kwa maana kama amepokea sehemu ya kile ambacho Mishad underscore TZ ameweza kukizungumza kupitia kwenye Instagram. I underscore am underscore b underscore 22 anasema sina swali, ila wewe ni msanii wa kike cool sana, hongera kweli, ulilelewa. Then Nandy akashukuru. Anasema tunajua umeenda kutengeneza shape, una haja ya kujibu matokeo, ukirudi tutayaona.
Nandy aliulizwa na Heath_Melissa. Nandy akaja akamjibu, hiyo hela unajua magauni mangapi Nandy Bridal anaweza akachukua? So Nandy hapa anakanusha hiyo taarifa ya kwenda kutengeneza shape kama ambavyo Heath_Melissa amejaribu kuuliza. Kasim_Makilika anasema yani leo leo haija trend YouTube ushasafiri. Oh, Nandy akaja akamuuliza pia, of course mbona imetrend vizuri tu bana. Kasim_Makilika, nafikiri hujapata time ya kuweza kupita kwenye YouTube tu kwa ajili ya kuweza kushuhudia. Anasema upo nchi gani? Yes, yuko Uturuki. Gharama ya leo leo video iligharimu shilingi ngapi? Anaitwa Saila_Memes. Nandy amejibu ni gharama ya shilingi milioni 16 kwa mujibu wa kile ambacho amekiuliza. Kilichokufanya umsaliti Billnass utoke na Mopao ni nini yani? Anaitwa Mwamatula_20. Nandy akaja akamjibu akasema wewe umesikia wapi? Au sio? Ile EP ya gospel ilishia wapi? By the way, kama unakumbuka Nandy aliwahi kutupa taarifa ya kutengeneza EP yake ya gospel, lakini kwa mujibu wa taarifa hapa official_smart amemuuliza na Nandy amejibu anasema kwamba kesho inatoka, kaa karibu na Boomplay. Maana yake hiyo EP ya gospel kama ambavyo alikuwa anauliza hapo official_amata iko tayari na itatoka very soon kwa mujibu wa kile ambacho kinaonekana. Yes, Precious 45 Joel Do anasema do between acting singing which do you like the most? Both. Yeah. Sawa, umefata nini Uturuki? Amefata mizigo ya bridal. Anasema unapenda nini? Nani anapenda kufanya kazi? Kuna mtu anaitwa Deira, mbona last week sijakuona Bukoba wewe? By the way, last week ilikuwa ni wiki ya kumbukumbu ya marehemu Ruge Mutahaba. Huu ni moja kati ya waasisi wakubwa sana kwenye kuweza kuisupport game ya muziki wa Bongo Flava, inapata heshima kwenye kiwanda cha muziki, na mpenzi wa zamani wa Nandy Official. Nandy amemwambia hapa Deira, akamwambia hivi, nilikuwepo bana wewe, labda yeye tu ndo hakuweza kumuona. Kwa Nandy hapa anahakikisha kwamba alikuwepo pale. Sawa, hivi ni kweli mmeachana na Nenga? Maana kapo yenu na inaipenda jamani sana Nandy. Nandy akaja akamjibu akasema no comment. Kwa nini unafanikiwa sana kwenye muziki? Nini siri ya mafanikio yako? Mungu. Yes, Kaya Yaho _JR amemuuliza Nandy. Meki _JR 10, hivi una mpango wa kufanya kolabo na Simi? Tayari Nandy amejibu kolabo ishafanyika tayari, kwamba kinasubiriwa hapo ni kuweza kuamsha madude tu. Nay Lito _Toto, umewahi kujua kama unapendwa sana na walimwengu hasa wale wanakupa majungu? Official Nandy _ akaja akajibu akasema I know. Hivi anasema unajimbua kama we, unajitambua kama we ni mzuri. So anaitwa Shamila 8316 amemwambia Nandy hivyo, Nandy akasema asante. Okay, Wiz _trend, huwa unaoga mara ngapi kwa siku na huwa unatamani sabuni gani? Anasema unatumia sabuni gani? Nandy anakuja akajibu akasema mara mbili kama niko bize, mara tatu nikishinda home, sabuni nyingi tofauti. Amejibu hivyo by the way. Nenga anasema amesema amekuacha, hivi ni kweli? Nandy akaja akamuuliza akasema wapi? Maana unajua wadau wamekuwa wanauliza sana yani. Anasema kwani mmeachana na Billnass bana? Nandy anasema no comment. Why huwa unafululiza kutoa kolabo nyingi sana nowadays than kwako peke yako Nandy? Nandy akaja akajibu akasema kaa karibu na mimi utafurahi zaidi. Maana yake yeye mwenyewe anafurahia kwa sababu muziki ni kazi yake. Kwa hiyo issue ya kutoa kolabo ni swala ambalo linakuwepo tu kwa sababu ndo kazi yake ya sanaa ambayo yeye mwenyewe anakuwa anaifanya. Nje ya muziki unatamani kufanya kazi gani? Nafanya kazi nyingi. In short mimi ni mfanyabiashara. Nandy amejibu hivyo. Baraka Pius _TZ amemuuliza Nandy, mi kweli umeachana na Billnass? Nandy amejibu no comment. Nafikiri ni maswali ambayo yamejirudia sana kwenye uwanja wa comment ya Instagram ya Nandy baada ya kuulizwa hivyo. Unafahamu Kipare na kama unajua niambie neno lolote. Nandy akasema nikukundie. Okay. Kevin _Hazard 254, what is your favorite food? Nandy amejibu ni wali maharage ndo ambao anaupenda sana. Na kama unakumbuka vizuri kuna muda Nandy aliwashawahi kuvuja video fulani ikimuonesha kila wali maharage, na tunafikiri alikuwa huko nyumbani kwake kabisa hiyo kipindi aithe. Aithe sio aise. Hiyo kuna watu wengine wanasema aithe watu wana kithembe. Huyu mtu kama ameandika hivyo. Grammy.aka21, una mipango ya kufanya collab na DiamondPlatnumz?
Nandy akaja akamjibu ndio. So wewe kama mdau wa muziki mzuri wa Bongo Flava, tegemea kolabo kati ya The African Princess Nandy pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava DiamondPlatnumz, kwa mujibu wa jibu ambalo Guam_IKA21 amemuuliza Nandy, na Nandy akajibu kwamba ako na mpango wa kuweza kufanya kolabo na Simba Bin Laden DiamondPlatnumz kutokea kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Kibongo Bongo. Betha Mpandagoya anasema tunatamani sana kushuhudia harusi yako wewe na Billnass please. Official Nandy nawapenda sana though. Nandy akaja akacomment kwa kushukuru. Do you believe in God? 100%. Nandy amejibu. Hivi kweli una ukimwi ulipewa na marehemu Ruge? So hili ni swali ambalo ameuliza handbags_class_in_tz_mtumba. Anamuuliza Nandy, hivi kweli una ukimwi ulipewa na marehemu Ruge? Nandy amekuja kumjibu akasema no. Amemjibu Mtumba huyo no, maana yake sio kweli yani. How long can you stay without sex? Unaweza ukakaa muda gani bila kufanya mapenzi au bila kufanya ngono yani? Anaitwa G's Complex_TZ amemuuliza Nandy. Nandy anasema any long, maana yake Nandy anaweza akafanya muda mrefu ambao hauna makisio. Inawezekana hata miaka miwili, mitatu, minne, sita amekaa bila kufanya mapenzi yani, bila kusex, kwa mujibu wa taarifa ambayo yeye mwenyewe ameweza kuijibu. Zuena Ngwasi anasema wewe na ZUCHU mko na tatizo lolote kwani? So maswali yamekuwa ni mengi sana by the way. Nandy amekuja amejibu, anasema no, hakuna tatizo lolote. Tafsiri yake yeye pamoja na The African Princess Nandy pamoja na ZUCHU hawana tatizo lolote kwa mujibu wa Nandy, kile ambacho amejibu kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Huyu anasema anaitwa Mwavalal, Nandy fanya mrudiane na Nenga, your couple was very fantastic. Akashukuru. By the way, ni moja kati ya maswali mengi sana ambayo yameulizwa. Umeenda kununua nguo ya harusi yako dada? Yes. So tegemeeni kuja kushuhudia harusi hapa kwa mujibu wa Nandy. Anasema ameenda kununua nguo ya harusi kama kile ambacho kimezungumzwa hapo, kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So hayo ni miongoni mwa by the way maswali na comment nyingi sana ambazo zimekuwa zinaulizwa kwenda kwa The African Princess Nandy baada ya Nandy kuuliza kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii. Anasema niulize chochote nitakujibu katika siku ya leo, na location yake inasomeka pale Istanbul nchini Uturuki, kwa mujibu wa kile ambacho kimeonekana kuwa shared kupitia kwenye mtandao wa Instagram.